Madems wana misuse or wanajiharibia wakati wale wenye watakangi kuolewa mapema. You see, like the beautiful girls. Sasa ataolewa aje na kila mtu anamtaka? Well, you cannot blame them. Mama vipi? Welcome guys to Transformative JM. Kindly remember to subscribe if you're coming here for your first time. Do share, like the video, comment. Yes, comment is key here. Tunataka kujua what next and what to talk about. Sasa si ni ukweli, sasa mtu amependwa na wengi na hawezi akaolewa na wengi, si lazima akule kwanza ndio baadaye aone ni nani ataanguka naye. Unfortunately, by that time mileage inakuanga imeenda, that's what I'm being told. Ati saa hiyo mileage imeenda, ndio sasa mtu anafikiria kuolewa and it is too late. Sasa according to watu wangu wananiambia ati hawa ndio wanatumiwa huko kanisani kuanguka pale mbele ati sijui power za Mungu na nini na nini, ati saa hiyo mileage ikishaenda chini ndio kanisa mmejaza huko kwenda kutafuta mabwana huko na mambo mingi and so many other stories, eh? Guys, sio mimi nasema, ni nyinyi wenyewe ndio mnasema hizi. Sio mimi, hiyo ni yenu. Me, I didn't know that watu wanatumiwa kuanguka hapo mbele. Hizi makanisa za power imeangusha mtu ati sasa madem sawa wenye mileage imeenda chini. Ati sasa mileage yeah, ndio hiyo, whatever call it. Ati saa hiyo ndio wanatumiwa hapo mbele, ndio na mapastors, wale pastors wa ukora. Yeah. So ni maneno unasikia watu wakisema hivyo. Sasa sijui ukweli iko wapi. However, mimi I would advise young ladies to be careful wakati hii mambo ya age na nini. Kama wewe unataka kusettle, settle as early as you can. Ukishapata mpoa wako mzuri mwenye mmeelewana na yeye, mnapendana, settle, si ndio? Achana na hii mambo ya kukimbizana na machali hapa ama ati wewe unakimbizwa. We, watakukimbiza. Lakini mwingine, the new one akitokelezea wanakuacha pale wanaanza kukimbiza huyo mwingine. Venye tu unasikia the beautiful ones are not yet born. So they are born every day, si ndio? So where you are beautiful today, tomorrow there is somebody beautiful and gone and on and on. So wewe kama ulikuwa beautiful last week, unajua this new week kuna watu wengine pia. So what next? Yes, what will happen to you? So we be very careful, even as much as you are beautiful and everybody wants you, be careful that you must know where you are going and what you're doing, and time yako pia inaendelea, you will might be overtaken by events. Ama vipi?